SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Shahidi wa kwanza upande wa washtakiwa katika kesi inayowakabili vigogo 9 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye ni mwenyekiti wa taifa wa chama hicho Freeman Mbowe, amesema katika uchaguzi wa marudio jimbo la Kinondoni, kati ya mawakala 611 ni wakala 60 tu ndio walipewa hati za kiapo ili kusimamia uchaguzi huo. Mwanahabari wetu Godfrey Monyo anayo taarifa zaidi.
Mbowe amesema alipokuwa akitoa ushahidi wake mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba wakati akiongozwa na wakili Peter Kibatala, ambapo upande wa serikali uliwakilishwa na mawakili waandamizi akiwemo Faraja Nchimbi. Mbowe amesema katika uchaguzi wa marudio jimbo la Kinondoni hadi kufika tarehe 16 Februari mwaka 2018, ambapo uchaguzi wenyewe ulikuwa unafanyika siku inayofuata, mawakala wasiozidi 60 ndio walikuwa wamepewa hati za kiapo ili kuweza kusimamia uchaguzi. Akasema kuwa hata hivyo, licha kwa idadi hiyo ndogo hakupewa kwa wakati mmoja, walipewa kwa makundi tofauti tofauti. Akaongeza kuwa licha ya kuwa mawakala hao walikuwa tayari wamekwisha kula kiapo siku kadhaa nyuma, bado zoezi la wao kupewa hati hizo halikuweza kukamilika kama ilivyokusudiwa. Aidha, Mbowe akaambia mahakama hiyo kuwa uchaguzi wa marudio ulikuwa na mizengwe mingi na mambo mengi yalifanyika kinyume na taratibu, jambo ambalo lilichangia kwa kiasi kikubwa haki kutotendeka.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.